Hii hapa ni Ga Power TV, subscribe, like, comment na kushare kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Mimi kwa majina naitwa Gachens Kivuruge, lakini pia kwa siku ya leo nipo na wasanii wawili ambao naishi nao. Nipo na R-TONE, lakini pia nipo na msanii mwingine ambaye kabisa ni mpya na ndio mara kwanza kabisa unaonekana mbele ya skrini ya kamera zetu. Leo tunaishi naye, tunapiga naye mastori mawili matatu machache kuhusiana na taarifa ambazo pengine utakuwa ulikuwa hauzifahamu kabisa kutoka kwake, lakini pia kuhusiana na mambo mengine ambayo unaweza ukatamani pia kuyafahamu. Habari ya kwako?
Anamshukuru Mungu kaka.
Salama upo?
Tuko poa kabisa.
Mia mia.
Tumeona asubuhi ya leo.
Yes, ndugu yangu habari ya kwako?
Bana fresh kama kaa barida.
Kama kaa. Salama upo? Yes, turudi kwanza kwako R-TONE kwa kuzungumzia kitu ambacho kipo kama trends, maana ndo uhalisia wa kazi zako ambazo kwa sasa tunazizungumzia kwa machache. Imetokea tu kama points. Ngoma yako imepotea, sijui imefutwa, sijui imepotea, sijui labda hii kwanza ipo vipi kwenye kuielezea kwa machache, maana sitaki kuwa mwongeaji sana.
Na mimi kwa kweli mimi blaza mwenyewe sielewi kama ngoma imepoteaje. Bembe Cute. Mimi mwenyewe kujua kama ngoma imepotea kuna mtu ambaye alinitest. Bana mimi natafuta ngoma yako Bembe Cute ambayo sioni mtandaoni au mlipost kwenye channel nyingine, nikamwambia channel gani tena? Na kati channel yetu ni After Brand. Ikabidi mimi niingie mtandaoni kuchakachua. Nikakuja kuona kabisa ngoma haipo bro. Kasema haya ni masiara. Nikajaribu kuitafuta kabisa kuipekua ngoma, yani ngoma baada ya ngoma nyingine. Kwa kweli sikuweza kuipata, ikabidi mimi nimtumie Juma Mboto ujumbe, nikamwambia bana, mbona mimi ngoma ya Bembe Cute sioni? Na yeye kwa kweli alienda kuitafuta hakuiona. Kwa hiyo watu wengi walitaka kupanic kutokana na mazingira. Bosi mwenyewe akaniambia kwamba usipanic, tulia kwanza. Ikabidi wafuatilie, lakini wapo kwenye taratibu, nahisi kwamba hiyo ngoma tunaweza tena tukaiposti upya kama kesho Jumamosi nahisi. Yes.
Kwa inakwenda kupostiwa upya kwa zero viewer au ipo vipi?
Zero brother.
Kwenye kwanza tena.
Hapo tumeanza moja, tumeanza sifuri bro.
Aha. Lakini pia hizo taarifa kipindi kile zinakutokea au unazipata kutoka kwa mtu yoyote labda ambaye anaweza akawa amekucheki ambaye mimi simfahamu. Labda uliwasilisha vipi kwa mtu ambaye mnaweza mkawa mmefanya naye ile collab, mfano Nyago?
Nyago nilimwambia mwana yeye mwenyewe alikuwa amini, kama ile ngoma imepotea. Nikamwambia kweli angalia. Na alivyoenda kabisa nafikiri na yeye alipost status kwamba ni michezo gani tunakuwa tunachezeana. Kwa hiyo nikamwambia basi poa, haina shida, bado tunatafuta kwanza utaratibu, labda kunaweza kuwa uwezekano wa kurudisha hiyo ngoma. Lakini vitu vikuwezekana. Uliochezea basi tu Mwenyezi Mungu azidi kuwapa watu wepesi, lakini nahisi kwamba kesho Jumamosi tunaweza tukiachia tena hivyo hivyo. Yeah.
Yes, lakini pia tumezoea wasanii ngoma zao zikipoteaga au zikifutwa mtandaoni, hususan kwa upande wa mtandao wa YouTube, inakuwa inamuonesha mtu ambaye anaweza akawa amehusika kwa kiasi fulani hivi. Labda anaweza kaandika jina ambaye amefanya hivi ni mtu fulani kwa kupiga copyright. Hii labda kwa upande wenu hamjapata taarifa yoyote labda kuhusiana na ngoma yenyewe kupotea, labda mmepewa maandishi au kitu chochote ambacho kinaonyesha kwamba ngoma imepotea, imefutwa au imefutwa na mtu fulani?
Mabosi wenyewe wanajua, maana ananiambia kwamba wanajua alicho ambaye alifanya hivyo na wataki kuniambia. Naelewa, lakini kikubwa kwamba inatakiwa tena tuiposti tu hiyo hivyo. Yes. Kwa vitu unajua mtu akisha kuchezea kwenye vitu vyako afu mimi sina moyo wa kupanic sana kwa muda mwingine kumkosesha mtu heshima wala kuwa na vurugu na kuwa kwa upande wangu it makes sense. Kwa hiyo inabidi tu tukae chini tena kurudisha hiyo kazi upya tujue jinsi gani ya kupigia promo.
Lakini pia hapo hapo sasa kwenye kukazia, kwa kwenda kumalizia zaidi, unapojaribu kutafuta huo wimbo labda unakutana na kitu gani hasa ukiandika pale YouTube?
Yani brother, yani ngoma ya ipo yani. Ipo. Yani mimi mwenyewe yani mpaka mimi mwenyewe ikabidi kwanza niangalie kwenye zile link ambazo niliwahi kugawia watu. Lakini nikienda kuangalia pale kuta tu kuna weusi tu, alafu kuna vitu fulani vinaandikwa pale. Vitu vya ajabu.
Kiingereza au?
Nesi ni Kiingereza. Kwa vitu vingine ambavyo vinaenda tofauti. Kwa inatakiwa tu tuipost. Unajua mimi ni mtu sasa hivi napigwa vita sana kwa watu wengine, mimi nawajua ambao wanapiga vita. Sijui kama ni wenyewe walivyofanya vile, lakini sijawaombea mabaya. Huu hapa ni muziki na kila mmoja anapambana kupata risk ile kidogo. Na kwa mtu unakuwa unamchezea mtu kwenye vitu vyake na kuwa so fresh. Yeah.
Kuna watu ambao labda pengine unahisi kwamba wanaweza wakawa wamefanya hivyo kwa namna fulani hivi, wasanii?
Ndio maana kuna wasanii baadhi kuna wako nyuma pazia ambao
Lakini pia hapo hapo nisikukatize, kulikuwa na kitu fulani hivi ambacho kimeibuka, sijui ni bifu, sijui labda ilikuwa ni kiki yenu, mimi naweza nikawa sielewi. Kwa upande wenu kama na upande wa kina Young Fisi, Hii labda tuizungumzie kwanza kwa machache, inaweza ikawa ipo vipi? Maana kulikuwa na taarifa ambazo labda zinasemekana mnaweza mkawa mmepewa ule wimbo ambao mmefanya na Rich Kelo, mmepewa na producer au mmepewa kionjo melody, au labda mnaweza mkawa mmeiba. Mimi sielewi, siwezi nikathibitisha. Labda ukaribu wenu na kina Young Fisi labda upo vipi mpaka sasa?
Kina Young Fisi ni wadogo zangu, tunaheshimiana sana, lakini zimekuja kidogo yale maneno maneno kidogo, unaelewa, kutokana na wimbo ambao tuliutoa Ubiwane, ni biti ambazo zilitaka kuendana yani. Kuna biti yake sijui kama alikuwa ameshagonga kwa Cheche. Rich Kelo alivyopita pita pale kwa kutafuta tafuta biti, akamekubali ile biti. Ikabidi ngoma igongwe ile. Tulivyogonga dogo alinikutoka tupo studio. Cheche na maliza maliza ndo siku ambao maana kipindi tuliingiza vocal Wizgenge hakuwepo. Alikuja kuingiza siku nyingine. Alivyokuja kumaliza Wiz akaondoka, mimi nikaenda studio kwa Cheche. Nilifika studio nipo kama na dakika 15, akina Young Fisi na wenyewe akafika. Ndio ile Cheche anataka kunitolea ile rafu ile niondoke nao. Nikaona dogo akaanza kupanic sana, sijui biti langu na nini. Nikamwambia mdogo wangu hivi vitu viwaga vinawezekana. Maana nikiangalia kuna ngoma ambao Nandi leo kugonga, wakaja wakagonga tena nani Baba Kaila Sheta pamoja na Mr Blue waligongaga ngoma kama hiyo, waligonga kama watu watatu hivi na kina Nenga. Kwa hiyo vitu inawezekana, si ni mastana, tukikaa chini tukielekezana inakuwa iko fresh. Kwa sababu hapa najua tu producer hatupige hilo hilo kama alikupigia wewe, kuna vitu vingine atavifanya humo ndani. Nikawa nimempeleka mdogo wangu nje, mdogo wangu alikuwa amepanic kabisa, eti nitawapigia copyright na nini, nikamwambia achana mambo ya hivyo, tuelewane tu, mambo mengine yaishe. Mimi nikamwambia kwamba kuna kazi ambayo inatakiwa tuifanye kabla ya hii hapa. Kwa kama wewe kuna taratibu zako za kuposti ngoma yako basi unaweza ukaposti. Lakini mimi nafuata management inavyozungumza. Kama kuna kazi ambayo tulifanya mimi Cheche pamoja na Wizgenge ilikuwa takiwa tutoe. Lakini ilivyokuja vitu vingine vilivyobadilika ikabidi tufanyeje, tuiposti kwanza ile. Ikabidi tuingie location kuiposti. Na nahisi kwamba melody zilienda tofauti na uandishi ulienda tofauti. Tofauti beat na beat lenyewe, nahisi kwamba Cheche aliligeuza ile beat likaenda tofauti na kwake. Kwa ikawa iko hivyo, mwisho siku mdogo wangu akawa anafikiri kwamba sijui tumemibia nini na nini, ikawa iko hivyo, lakini hakuna chochote kile.
Yes, lakini pia pale pale kwenye beat, tukisema tuzungumzie beat yenyewe, inaweza ikawa labda imepigwa kwa idea ya producer au imepigwa kwa idea ya msanii, kama kwa namna ambavyo labda unaweza ukawa umeuelewa.
Mimi kwa upande wangu nilivyosikia, ali download beat. Ali download beat ilikuwa ni ya Nigeria. Akaipeleka Cheche ndo akaisample. Cheche akagonga kwa uwezo wake mwingine tofauti na ile beat. Yeah.
Inaweza ikawa ilikuwa ni beat ya msanii gani labda wa Nigeria.
Siwezi nikajua, ila story tu aliniambia Cheche.
Na mpaka sasa labda pengine mnaweza mkawa mmefikia wapi na kina Young Fisi kuhusiana labda na huo wimbo au hiyo kazi.
Mdogo wetu kuna kipindi sisi tuna mimi kipindi nimeweka ile nani, nimeweka tu ile coming soon, follow alinitumiaga ujumbe wa sauti eti naona una post sana vitu vyako, lakini usishangae hiyo ngoma ikashushwa. Nikamwambia mdogo wangu, kwa nini uniambia hivyo? Eti ndo hivyo. Nikamwambia mimi sikuelewi, nikamwambia mimi sikuelewi kwa nini umeniambia hivyo. Lakini hivi vitu vikawa vimeenda hivyo, vikawa vimeenda tofauti. Kazi tukawa tumeposti, nikaona Young Fisi aliwahi kuniposti mpaka kwenye status yake. Eti sijui kama tunaiba madini ya watu, nashindwa kuelewa. Nikashindwa kwamba madini kivipi? Biti ndo madini. Ingekuwa labda maneno na uandishi, labda nimekuibia hapo ingekuwa iko sana maneno. Lakini maneno ya kwangu, kichwa changu chenyewe kimenipa madini yangu tofauti biti. Na biti lenyewe producer kalifanyia tofauti na lile la kwake.
Sasa hiyo ngoma yake labda inaweza ikawa ilikuwa imeshakamilika au ndo alitakiwa kwenda kuingiza sauti sasa mpaka sasa.
Mimi sijui kama alikuwa amesha rekodi kwa Cheche. Ila nasikia kama alikuwa amesha rekodi, alikuwa bado hajaposti. Ndo hapo ndo alipanic sana.
Kwa upande wako labda tunaweza tukasema kwamba huna kosa, mtu ambaye anaweza kavishwa hilo kosa labda anaweza akawa ni Rich Kelo au
Mimi sina makosa yoyote, lakini waliona walinivaa mimi. Walinivaa mimi na ile project ilikuwa ni ya Rich Kelo, lakini bosi wangu akaipenda ile project, ikabidi sisi tuichukue tuipost kwenye channel yetu.
Yes.
Yes, bana, hii hapa ni Ga Power TV. Subscribe, like, comment na kushare kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Leo nipo na R-TONE, lakini pia nipo na msanii fulani hivi kabisa ambaye kwa hapa ndo mara kwanza kabisa atakuwa anaonekana, na leo naishi naye tunapiga naye mastori mawili matatu machache kuhusiana na shughuli ambazo zipo kama haso zake za kimuziki na mambo mengine pengine ambayo utakuwa ulikuwa hauyafahamu kutoka kwake. Natamani twende kwako kidogo ndugu yangu, maana kidogo ni kama unapoa poa hivi. Kwa majina labda unaitwa nani kwanza?
Yeah, kwa majina mimi naitwa Lux H.
Luxy H.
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 Yes.
Hii H labda inamaanisha nini?
Yeah, H yani ikiwasilia kabisa imebeba jina la mzazi wangu ambaye ni baba yangu. Yeah.
Kwa ambalo hatuwezi tukalitaja labda kwenye kuwaelewesha watu.
Yeah, it's my secret. Yeah.
Sawa, basi ibaki kuwa secret ya kwako. Wewe ni msanii mwimbaji wa aina gani ya muziki? Unafanya muziki wa aina gani, labda R&B, hip hop au
Yeah, mimi nafanya R&B. Yeah.
kuna namna yote labda tunaweza tukasikiliza kwanza kionjo kabla ya kuendelea na mambo mengine kama historia ya kwako?
Yeah, hapo tunaweza tukafanya kwa sababu kazi yangu.
Basi tushuke.
Yeah. Yeah, labda tu niwape kidogo ambayo nimeifanya au ambayo unaweza kukataa kuisikiliza kutoka kwangu. Yeah. Mimi nataka mapenzi wala sitakiwa. Sio vibaya hata ukinikolumai. Yeah. Hini naonda ubehe wala shina waongee. Ah, nipe mapenzi dawa. Yeah, kama hivyo.
Yes, hiyo hapo ni kionjo. Hiyo hapo ni ngoma ambayo tayari imeshakamilika au labda ni freestyle tu ambayo imekuja tu ghafla na ukaona uiweke?
Yeah, no, hiyo so freestyle kusema kweli hiyo ni ngoma ambayo tumeifanya na Brother R-TONE, yani tumeifanya kwenye After All Brand, yani hiyo ni kidogo ambayo nimefanya kule ndani. Yeah.
Kwa muda wote tunaweza tukaipata.
Yeah, muda wote inaweza ikatoka kabisa.
Sawa, wewe na R-TONE labda mpo vipi? Maana nimewakuta mpo sehemu fulani mnachili nyinyi wawili tu. Labda mahusiano yenu kwanza yapo kivipi? Kwa nini mpo sehemu moja?
Yeah, R-TONE, as you know, R-TONE ni my brother na R-TONE ndo mtu ambaye amenipokea kwenye After All Brand. Yeah, pia ndo kaka mkubwa ambaye nimemkuta kwenye After All Brand, kwa hiyo lazima niwe naye muda wote kwa sababu ndo mtu ambaye ananielekeza namna gani ambayo natakiwa kufanya kwenye sanaa, anatakiwa kutembeaje kwenye After All Brand. Yep.
Kwa sasa wewe ni msanii mpya wa After All Brands kabisa official au?
Yeah, mimi ni msanii kabisa ambaye nimesajiliwa kabisa na kila kitu kinaenda kuwa vizuri na naenda kukamilika kuwa hivyo. Yeah, yani kifupi ni hivyo kabisa, mimi ni msanii wa After All Brand.
Yes, kwa percent ngapi labda ambayo pengine tunatakiwa kuyaweka kwa upande wa R-TONE kwamba anaweza akawa ndo amekuvuta? Ana asilimia kama ngapi hivi?
Na asilimia kama zote labda umuulize kwa sababu nipo naye kama na asilimia ngapi, labda kidogo ndo awaambie. Yeah.
Yes, lakini pia hapo hapo tunafahamu kwamba msanii hawezi akaja leo na leo leo akaanza kutoa kazi. Labda wewe kwa upande wako una muda gani kwanza hapa After All Brands mpaka sasa?
Yeah, After All Brand sina muda mwingi kivile, lakini mada yangu ilikuwa mezani muda mrefu sana. Maana kupokelewa After All Brand haikuwa very easy. Yeah, kidogo ilikuwa ina ugumu maana mtu kukuelewa kwa muda ule ule so kiurahisi kama unavyofikiri. Yeah. Kwa hiyo niseme kwamba mimi mtu ndo nilikuwa bado sija kwenye After All Brand, lakini mada yangu ilikuwa tayari ipo mezani kwenye After All Brand. Yeah, kwa hiyo so ugeni sana kusema kwamba nimefaa kufika na kufanya kazi, no. Na maana nilikuwepo, nilikuwa naishi kwenye akili zao.
Ina maana walikuwa wanakujadili kwa kipindi fulani hivi. Labda inaweza ikawa imekuchukua kama muda gani, labda miezi, miaka au vipi? Tunaizungumziaje kwanza kwa machache ili kuja kuwa msanii official?
Yeah, as I know ni miezi miwili.
Sawa bana. Hii hapa ni Ga Power TV, nipo na wageni wawili ambao nazungumza nao, napiga nao mastori mawili matatu machache kuhusiana na shughuli ambayo ipo, lakini pia kuhusiana na hustle zao za muziki ambazo wanaendelea kuziendesha. Kwa hapa kwetu tunafahamu kwamba msanii akija akiwa kama bado ana hadhi ya chini hivi, anakuwaga kama mpole mpole, baadaye akija kuwa na brands kubwa kidogo anakuwa anawavimbia watu ambao pengine wanaweza wakawa wamemleta mjini. Hii labda kwa upande wako ipo vipi? Kuna utofauti wowote au labda ndio hivyo tena?
Yeah, najua kama ningekuwa mtu wa kujipandisha, huenda ningejipandisha muda mrefu, lakini naamini mimi siwezi kujipandisha kwa sababu najua ni sanaa na kweli mambo au future ya mtu siwezi nikawahi kusema kabisa eti nitakuwa hivi moja kwa moja, lakini najijua mwenyewe ninavyoishi na najua ni mangapi ambayo nimeyapitia. Kwa hiyo siwezi nikawa eti nimefika sehemu fulani alafu tena ndo nije ni ignore eti nirudi nilipokuwa. No, siwezi nikafanya hivyo kwa sababu najua nikija kwa ignore ambao amenipokea sasa hivi, hapo naweza nikajaribia mambo mengi kabisa.
Yeah.
Sawa bana, lakini pia ndugu yangu, kwenye sanaa kunakuwa na vitu ambavyo vinakuwa ni vishawishi, lakini pia kunakuwa na vile vitu ambavyo unaweza ukakutana navyo kama vitu ambavyo vinaweza vikawa kama vinataka kukukata hivi, lakini tusiendi sana kwa huo upande. We kama ndoto ya kwako labda kwenye sanaa ya hapa kwetu ni kufanya kazi kama na msanii gani hivi tofauti labda na wasanii wa After All Brand, wakina R-TONE, Wiz Gang, namna ambavyo labda unaonaga wasanii wa hapa?
Wa hapa nyumbani. Yeah, I know hapa nyumbani kweli kuna vipaji vingi na najua kuna wasanii ambao wametutangulia, wapo wengi tu ambao wamenitangulia mimi. Kwa hiyo ni wengi ambao natamani kuwa kama wao, ila siwezi kumtaja eti nataka kuwa kama fulani, no. Ila ni wengi ambao tu wamenitangulia, ambao wanajijua wako mbele yangu, wote natamani kuwa kama wao. Yeah.
Lakini pia kuna wale ambao wanaweza wakawa wamekutangulia hawajawahi kuingia studio, lakini wanafahamika tu ni wasanii, yule waga ni msanii, kwa nao na wenyewe wapo mbele yako.
Yeah. Mimi mwenyewe nilikuwa nimefahamika hivyo, mimi ni msanii sijui na nini, lakini nilikuwa sina brand yote mtaani. Kuona anaweza akawa anafahamika na hajawahi kwenda studio, lakini sijui ni msanii wa design gani. Yeah, huenda ni msanii wa kuvaa tu, lakini mimi msanii naimba. Yeah.
Kabla kuingia After All Brand unaweza ukawa umeshafanya ngoma kama ngapi hivi za kwako studio?
Yeah, hapo awali kuna ngoma nilizifanya, maana nilikuwa na Edwin kundi moja. So kuna ngoma baadhi tulizifanya hapo awali, lakini tuliwahi kufanikiwa tu kushuti ngoma moja. Ya kulingana na uhaba uliokuwepo huko awali.
Sawa, nirudi kwako R-TONE, labda tunamzungumziaje kwanza kwa machache msanii wetu huyo hapa? Naamini kwamba wewe ni mmoja kati ya watu fulani hivi kabisa ambao kwenye kundi la After All Brand unaweza ukawa uwaga unachangia mawazo kwenye kuwavuta watu. Kipi ambacho labda unaweza ukawa kwa upande wako kwanza umekiona ambacho ni cha kitofauti na wasanii wengine kwa jamaa hapa, labda tukiachia mbali kwanza mabosi ambao wanaweza wakawa na maono yao?
Unajua kwamba wasanii walikuwa ni wengi ambao wananitest pia wanatest mabosi wangu kuingia After All Brand. So bwana mdogo alikuwa kwenye vita vikubwa sana. Maana walikuwepo wasanii wengine na mimi nilikuwa nimepewa kidogo au kwa mchakato kwa kuchambua naweza nikamchukua nani ambaye tunaweza kufanya naye kazi. Ya, kwa nikaa nimekaa kimya sana kwa muda mrefu sana. Nilikuwa sijawapa majibu wote mabosi wangu wala na nafikiri nikaga kimya kwa muda mrefu. Ila nilikuwa namchunguza msanii mmoja mmoja baada ya mwingine. Ilikafika tu stage siku moja tu tunaongea WhatsApp, tumeunganisha ile mimi pamoja na bosi Juma na bosi Lady Edwin. Nikamwambia bana, hapa sasa ndo nimekuwa ni muda sasa yule msanii natakiwa leo tuongee naye. Na kipindi hicho nilivyoongea tu basi Juma Mboto akasema ndio, nitakiwa unganishwe moja kwa moja kwenye group. Tukawa tunaongea na bwana mdogo, nafikiri siku ile sikuongeaga sana. Ikabidi kwamba tupange siku sasa kuja kuonana rasmi. Nafikiri kwamba tulionana, nikasikia uwezo wake. Kwa kweli najivunia ana talent. Ana talent.
Kwa kigezo ambacho labda mtu anatakiwa kuzingatia kutoka kwenye kundi la After All Brand kwanza ni talent, lakini pia kipi
Uwe na talent. Uwe na talent. Kitu kingine uwe ni mtu mwenye heshima, afu uwe mvumilivu. Yes.
kwa upande wenu huyu ndo anaweza akawa msanii wa mwisho kusainiwa, au labda pengine tutegemee kumuona mwingine labda anaweza akawa wa kike au wa kiume?
Mimi kwa upande wangu ndio napenda wa kike, lakini ungekuwa wa kike labda angekuwa ameshaingia kabla yake. Lakini mimi katika kundi huwa simpendi, sipendeleaga sana msanii wa mwanamke. Kwa upande wangu, eti kwamba mimi niwe na mwanamke kundi moja. Hapana, labda mimi mwenyewe ni na manager au ni kama msanii wangu huko. Aidha au na bosi wake, mimi na bosi wangu, lakini tunampromote yeye akiwa anafanya kazi zake peke yake.
Sawa ndugu yangu, ngoma ya kwanza nafikiri inaenda kwa jina gani kwanza kwenye kututambulisha wimbo wenyewe?
Ya ngoma yenyewe inaitwa In Love.
In Love.
Yeah.
Kwa wewe ni mtu ambaye labda anaegemea sana upande wa mapenzi mapenzi au?
No, unajua msanii lazima uwe na idea nyingi. Ya hiyo ni mojawapo ambayo tulichagua tuifanye, lakini zipo ngoma nyingi ambazo tutakuja kuzifanya na idea tofauti tofauti kabisa.
Lakini pia kuna taarifa ambazo zinasema kwamba ngoma yako ya kwanza ni kama unazama na R-TONE. Kwa nini R-TONE tofauti labda na Wiz Gang?
Kama tunavyojua Wiz Gang siku ile alikuwa ana mambo mengi, yani alikuwa kuna mambo ambayo alikuwa amemkabili kwenye familia yake. Tulimpigia simu akawa amesema kwamba bado mimi nimeshikwa sana, so siwezi kufika hapo. Labda nendeni kwanza mkafanye hivyo, labda tutafanya kwa mara nyingine kwa sababu nipo busy. Maana alikuwa yani sijui kulikuwa kumetokea kitu gani kwenye familia yake hapo. Yep.
Sawa bana, naamini kwa sasa watu wamekuelewa, wamekusikiliza kwa machache. Kipi ambacho labda pengine unaweza ukawa unacho kwanza cha kuambia kwa watu ambao wanakutazama kama mashabiki wapya au mtu yote labda ambaye pengine anaweza akawa amependezwa na kipaji chako na anatarajia labda kuona siku moja unafanya kazi ya kwako na ikatoka akaisikiliza?
Ya mimi nawaambia kwamba tu wanipokee Na watamani kusikia ambao nitafanya, maana nina makubwa ambayo nitakuja kuyafanya na mengi makubwa ambayo nitakuja kuyafanya after Olo Brand pia na hapa nyumbani. Nategemea hivyo. Yep.
R-Tone, neno la mwisho labda kwa kumalizia.
Ami kwa kweli nawapenda sana wasanii ambao tunapambana sasa hivi. Pia napenda watu ambao wanasupport Ga Power TV, ambao wananisupport mimi R-Tone, wanasupport After Brand. Pia nimemleta msanii mwingine mpya wa After Brand na nitaombeni kabisa mumsupport na mpende kama jinsi waga mnanipenda mimi. Ana talent pia, atawaletea vitu vikubwa tena vizuri sana. Mimi nahisi kwamba kila kitu kitakuwa kiko sawa na nawapenda sana.
Yes, bana, hii hapa ni Ga Power TV, mimi naitwa Gachensky Vuruge. Siku fulani kabisa ambayo inaweza ikawa ni miongoni mwa zile siku ambazo ni za kitofauti sana, ndio siku ya leo. Nafikiri umewasikia wasanii ambao wanaonekana mbele ya screen ya kamera zetu. Kuna R-Tone, lakini pia kuna msanii mwingine ambaye ni mpya, jina lake sijalikariri. Ni msanii ambaye amesainiwa kabisa After All Brand. Umemsikia kwa machache, lakini pia nafikiri umeenjoy kwa namna fulani na unatarajia angalau kukutana na kazi yake ya kwanza. So mimi sina mengi ya kuzungumza. Bye bye, hapa ni Ga Power TV. Bye bye.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.